Hivyo siku zile yale yatakayotokea katika ile dhiki kuu ya miaka 7, kwanza yatakuwepo majipu makubwa makubwa na mapele makubwa makubwa yanayouma mno, na maumivu yake mara 7. Amezagaa mwili mzima, majipu ambayo yananata. Huwezi kuvaa nguo, ukivaa nguo inaganda hapo hapo, ukitaka kuivua inapasua mwili mzima hapo ilipogandia. Halafu yanasemwa ni mekundu, yanauma mno, halafu yanawasha sana, ni mengi kwenye ukanyagio, kwenye kiganja, kichwani, usoni, wapi, shingoni, yamejaa majipu, tumboni, mgongoni, kila mahali. Kilio hicho Bwana anasema watu watasaga ndimi zao, maana kutakuwa hakuna maji. Kutakuwa na majipu hayo ya kutisha. Halafu kutakuwa na radi zinazojitupa duniani kwa zamu kuliko radi za mvua tulizo nazo. Ikipiga hapa wote kama mmezilai, lakini mtakuwa hai. Na halafu siku zile zile binadamu atashuhudia jua, jua kali mno. Hili hatuna jua hili. Lile jua halitaruhusu mtu aishi ndani, kwa sababu hakutakuwa na miti hata ya kivuli. Na halafu udongo huu utakuwa moto unawaka juu ya udongo, utafikiri unakanyaga juu ya moto. Halafu anga linalipuka moto tu, moto ule unatelemka chini. Halafu tatu, hakutakuwa na oksijeni wala upepo unaoweza kuuvuta ukawa hai. Itakuwepo ile carbon dioxide, hewa chafu iliyoharibika, nayo si nyingi, kwa sababu miti haitatikiswa na upepo. Kuishi kwa mtu kutakuwa kilio na kusaga meno. Katika siku zile zile hakutakuwa na chakula kwa miaka hiyo yote 7, wala maji. Maji yatakauka kwenye visima, mabawa, mito, maziwa. Halafu ya bahari yatakuwa kiganda na ni mekundu kama damu, yamejaa sumu, huwezi kuyanywa. Kwa hiyo utautafuta, mtu kama huyo atautafuta wokovu bila kupenda na hatauona. Atasukumwa kutafuta injili na hataiona. Atakimbia kwenda kula na kuabudu kanisani, atakuta hayupo anayehubiri. Utarudi nyumbani, hakuna kitu, wala chakula wala maji. Hakuna anayekukaribisha, hakuna maduka, hakuna masoko. Hutaona kuku wala mbuzi akitembea. Itakuwa ni wewe pekee. Hutajua baba, mama, watoto ambao umewazaa siku chache hizo baada ya Yesu kunyakuliwa wako wapi. Wale watoto wote wa katika maisha ya age ya full age ambao wamekuwa hawajasikiliza maneno ya mausia, wameuonja sasa ukubwa, ndio hawatasikia zaidi. Mzazi atakuwa peke yake, na wala hutauliza mume yuko wapi, na mke hatauliza, na mume hatauliza mke yuko wapi. Kila mtu atakuwa peke yake. Ndio maana Bwana akasema kutakuwa na kilio, halafu meno yatasagwa, asema Bwana wa majeshi. Kama utatulia pamoja nami, nikupe ushuhuda huu.